السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟
الحمد لله. أنت شيخ؟
الحمد لله رب العالمين.
تفضل يا شيخ.
الحمد لله على كل حال. Naam, waheshimiwa wapendwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
والسلام ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah Bwana wa viumbe vyote, na rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, imamu wa mitume na manabii, mbora wa mitume na manabii, kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na wote wanaojitahidi kumwigiza Mtume Muhammadin kwa nguvu zao zote na imani zao na uwezo. Tunamuomba Allah Jalla Jalaluhu atujalie tuwe katika wale wanaojitahidi kumwigiza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hadi kufa. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Waheshimiwa, jana ulimi uliteleza kidogo kabla ya darasa lingine la leo, wakati nilikuwa nazungumzia hija na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatufundisha hapa kwamba miezi mitakatifu tunaijua sote ni minne, inaanzia kwenye Dhulqaada, kisha Dhulhijja na Muharram. Rajabu iko mbali, sijui vile ulimi uliingia ukasema nini, yani Shawali. Hilo ni kosa la ulimi, na sheitani kawaida yake ni kukoroga koroga watu wanaposema, anawavuruga kidogo ili wakosee. Ama mengine ni kwamba tunapokuwa tunajitahidi kutafsiri, tukileta Kiarabu mia kwa mia vile kilivyo, itakuwa ni vigumu kupata Kiswahili au tafsiri katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunachukua mtindo wa kuzungumzia jumla ya hali, ili hali ikifahamika pale pale somo limefahamika, kwa sababu nchi zinatofautiana. Kwetu hatulimi zabibu, na kwa kuwa hatulimi zabibu au hata hizi zaituni, yani kuna mimea matunda fulani kwetu kule Afrika ya kwetu hatupati, hatujui wala hatujaona. Na hapa tunazungumza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo kunakuwa mila za Waarabu ndani yake, yani katika kuvaa tunasema abaa au ridai na nini.
Kinyume na yale matamko yamo ndani ya Qur'ani yanafahamika, jilbabi, khimar, mambo matamko kama hayo ambayo kwetu katika asili za kwetu hatuna mavazi yale, hayakuwepo kabla ya Uislamu, na kwa kuwa hayakuwepo kabla ya Uislamu ni vigumu kupata matamko 100% yanayogonga neno na tafsiri yake. Kwa hiyo ukichunguza mfano kidogo hapa, Mtume sallam alizungumza jicho la Masihi Dajjali, akasema jicho lake la upande wa kulia liko kama vile inabatun. Inaba ni mbegu moja ya inabu, na inabu maana yake ni zile haya matunda tunakula yanatoka ndani yake, wakati mwingine mvinyo. Ukisikia mivinyo ya wazungu inatoka katika hayo matunda, hasa ya mvinyo mwekundu au vipi, inakuwa ni yale matunda meusi ya mvinyo. Sasa yanapokuwa yale yanaota, kunakuwa kuna namna mbegu moja inajichomoza, inatokeza kuliko zingine, yani zote zinakuwa pamoja, lakini kuna moja inachomoka inaonekana zaidi kuliko zingine. Ile ndio inaitwa inabat, lakini kwa neno lingine hali ile ya kuchomoza ndio tafia. Yani na huyu jamaa jicho lake la kulia kwa kuwa litakuwa si la kawaida, limeharibika, limetoka kuliko jicho lingine la kushoto. Huu ni muktasari tu, yani kutokana na wakati mwingine najiuliza nisemeje ili tamko hili lifahamike. Nadhani wapendwa, nimefahamika. Tunakwenda katika hali za kutaka tuweze kufahamiana vizuri na darasa lifahamike. Kwa sababu najua kuna wengine wana vitabu wanaandika kalamu na karatasi. Kwa hiyo haya yote ni mazuri katika kuyaweka kwenye karatasi, tusiyasahau. Naam, leo tunayo hadithi inasemaje ya 209. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An Abi Humaidi Abdurrahman ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu qala استعمل النبي صلى الله عليه وسلم رجلا من الأزد يقال له ابن اللتبية ابن اللتبية. Majina ya kiasili asili wakati mwingine ni magumu kwa wageni kama sisi. Al-Lutbiya, huyu jamaa alitumwa ala as-sadaqati, falamma qadima qal hadha lakum wa hadha uhdiya ilayya. Faqama Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ala al-minbar fahamida Allaha wa athna alayhi thumma qala amma ba'du fa inni asta'milu ar-rajula minkum ala al-amali mimma wallani Allahu Fayati fayaqul hadha lakum wa hadha hadiyatun uhdiyat ilayya afala jalasa fi baiti abihi au ummihi hatta ta'tiyahu hadiyatuhu in kana sadiqan wallahi la ya'khudhu ahadun minkum shay'an bighairi haqqihi illa laqiya Allah ta'ala yahmiluhu yawm al-qiyamah fala a'rifanna ahadan minkum laqiya Allah yahmilu ba'iran lahu rugha'u au baqaratun laha khuwarun au shatun tay'aru. Thumma rafa'a yadayhi hatta ru'iya ghufratu ibtihi faqala Allahumma hal ballaghtu thalathan muttafaqun alayhi. Abu Humaidi Abdurrahmani ibn Sa'di Sa'di, sahaba huyu radiyallahu anhu, qala, alisema siku moja Mtume sallama alimchagua jamaa mmoja aende kukusanya sadaka au zaka. Huyu jamaa anaitwa katika kabila la Azdi, yuqalu lahu, anaitwa Ibnu Al-Lutbiyya. Falamma qadima, huyu jamaa kakusanya, kisha akaja, yani anakuja kufikisha amana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha lakum, yani akaleta mizigo miwili, akaja na mizigo miwili, ameshagawa kabisa. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilivyokusanya ni mafungu mawili. Fungu la kwanza hili lenu, hadha, fungu hili lakum, ni lenu, wa hadha uhdia ilayya, ama hili lingine, mkoba huu una zawadi nimepewa katika kupita pita, yani sidhani mambo yalianza leo, eh? Watu wameanza zamani bwana, mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu hana haya wala uoga bwana. Naam. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul sema alikuwa hachelewi kumfahamu mtu muongo. Leo wakati watu wanapenda kutetana, wanapenda ubaya, mpaka watu wanampokea kila mwenye kuwaletea habari, yani huyu na habari zake wote wanapokelewa. Fitna zinaanza sasa. Ah, ulisikia fulani bwana, kumbe ana matatizo kadha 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 kadha. Eh bwana, umefanya utafiti, umefanya upelelezi mpaka umwamini huyu kwa habari zake? Sasa habari ziko aina mbili. Habari ya kwanza ni nzuri na habari ya pili ni mbaya. Vyovyote vile itakavyokuwa mbaya ni mbaya tu. Habari nzuri huwa haisumbui, watu wanaamini kwa urahisi. Ama habari mbaya inatatanisha, inaleta shida mjini. Ah, kweli bwana, ah, kaua hiyo, kampiga, kaiba, kazini, kafanya hivi. Yaani kwanza watu wanashtuka pale, Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yani ana mipangilio kama kiongozi, na kila anayetaka kuwa kiongozi au anachukua haya au aliye kiongozi popote pale, kiongozi mdogo, mkubwa, wa wastani, potelea mbali, muhimu ni kiongozi. Kuna hali ambayo haihitaji ujanja, ni uongo tu au ni ukweli tu. Mtu anakuja katumwa, nenda mahala fulani na fulani na fulani, maduka fulani, watu nini, kusanya zaka, kusanya sadaka ulete hapa, si zake hadi aanze kugawa. Haya ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni ya imamu, ya ustadhi, ya shekhe na nini, au ya mufti, ya amiri, sijui vitu gani, na hili lake hapa ni huu ni uongo usiohitajia mjadala. Nani kakupa? Usiulize. Kuna wengine wanafichama, hawaleti lile furushi kajimegea yeye mbele ya kiongozi, analipeleka kwanza nyumbani, analificha, na Allah jalla jalalu anamuona. Kisha anakuja sasa, kiongozi, nimepata hizi 200,000, kumbe alipata milioni, kuna laki zingine kaficha nyumbani kwake. Haya tumeyaona sisi, tumepita katika uongozi mbalimbali, unawatuma watu kabisa kwenda mahala kuna amana ya Uislamu pale, nenda kaleta zile amana. Wengine tuliwatuma kwenda hija Maka na Madina kule, chukua kukodi majumba ya mahujaji, wanakwenda na amana katika zile pesa zilizolipwa na mahujaji, ndimo mnatoka pesa au mlikuwa mnatoka pesa za kwenda kukodi majumba na kila kitu kama mnavyojua mahujaji. Mtu anarudi, sisi tunajua kwamba kwa uchache tukimaliza hija tunaweza tukapata hata dola 10,000 zisaidie baadhi ya maimamu, baadhi ya mashehe, yani kazi za Waislamu. Baraza kabisa zima linaambiwa yule aliyetumwa na pesa, nilinunulia mahujaji vikombe, nikawapikia ugali, kawasongea ugali, anatuletea ripoti, niliwapeleka hospitali nikawanunulia vidongi. Na kule Maka na Madina hakuna mtu ananunulia wagonjwa wao. Serikali mashallah zinajitahidi. Anakuja anatupatia ripoti kwamba hakuna senti hata moja katika dola 60,000, 70,000, 80,000. Jamani, ni mtihani kwa kutumika na watu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalieni vile anapata shida hapa. Huyu mtu mmoja alilazimika Mtume sallallahu alaihi wasallam kupanda kwenye mimbar, kwa sababu kupanda kwenye mimbar kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tangazo la wakati wake na mpaka siku ya Kiyama. Huyu jamaa huyu, tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bas, kama kawaida akipanda kwenye mimbar, khutba, kwa sababu watu wengine wanadharau hiana, yani kutokuwa muaminifu. Angalieni hii inampandisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mimbar na ghadhabu kisirani. Je, unadhani Allah hatokasirika kule mbingu zaidi ya mbingu ya saba huko juu? Sasa Allah anaona na adhabu zipo, ilipokuwa sisi Waislamu mara nyingi sana adhabu ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini angelikuwa ni Umar radhiallahu anhu ibn al-Khattab asingepanda kwenye mimbar. Anambia njoo njoo nikukate mkono wewe, hufai kabisa, kwa mwizi wewe, kwa mwizi hufai kutumwa katika kazi za Waislamu wewe. So kuna mambo mpe Kiongozi kakutuma, mpe amana kwa ukamilifu. Halafu yeye sasa anaweza kuangalia katika ile walamilina, yule dada alisema jana hapa kwenye nini ile yani nani
Fungu la watu wa zaka.
kuna umoja nani
Fungu la watu wa zaka.
lakini anatoka katika shirika gani leo simuoni hapa, au ni darsa la mihadhara sijui. Ala kuli hali anatoka katika moja ya maplatform ambayo yalikuwa hapa, yani
Islamic Swahili.
Isma basi
Islamic Swahili.
okay, hiyo siioni hapa, ndio maana leo haijachomoka, haijaonekana. Kwa hiyo yule dada anauliza watu katika yale makundi yanayopewa zakati na wale alamilina alaiha, wenye kutumwa kwenda kukusanya zaka. Na huyu angesubiri kidogo angepata fungu lake, lakini ndio hivyo tena, wanadamu wanatofautiana. Naam, tunaendelea. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama ala almimbari, kwenye mimbari yake jukwaa. Fahamidallaha, kama kawaida hutuba inaanza kwa alhamdulillahi rabbil alamin, wa athna alaihi, na akaongeza zaidi kama tulivyosema jana. Naam. Thumma qala, kisha akasema ama ba'du, baada ya kumhimidi, kumtukuza, kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, fa inni astamilu arrajula minkum, hakika mimi ninamchukua mmoja wenu, nampa jukumu, nampa kazi ya kwenda kushughulika na kazi za Waislamu. Kazi gani? Ala al-amali mimma wallani Allahu, katika kazi ambazo Allah alinilazimisha mimi kuzifanya. Yani Allah alinipa masulia, jukumu la mfano kukusanya zaka, na mimi namchukua mmoja wenu, rajul minkum, namwagiza kanikusanyie. Kwa sababu hii ni kazi, amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khudh, Allah ameshamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kama tulivyosema jana, khudh min amwalihim sadaqatan, chukua katika mali zao hao matajiri, wakulima, wafanyabiashara, wafugaji, yani wale wanaoingiza hela wale au utajiri. Kwa kuwa ni khudh, ni amri kutoka kwa Allah kumpa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika kazi alizonikabidhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtumishi wa kwanza baina yetu sisi wanadamu ni ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, ndiye mtumishi wa kwanza wa Allah jalla jalal. Na ukishakuwa mtumishi wa Allah unakuwa mtumishi pia wa viumbe vyake, unavihudumia kwa kuwa umekuwa kiongozi. Kullukum ra'in, anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nyote ni walinzi wachungaji. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyote mtaulizwa. Kila aliyepewa mahala pa kulinda na kuchunga na kuendesha, basi pawe padogo, pawe pa wastani, pawe pakubwa, wawe wachache, wawe wengi, potelea mbali, utaulizwa, hata ni mtu mmoja. Au ni kama vile mtu amepewa mbuzi mmoja kwenda kuchunga, kwani yule mbuzi akiumia, mwenye mbuzi sana anamuuliza yule mchungaji, imekuwaje mbuzi wangu kuumia, au ng'ombe au kadhalika. Naam, tunakwenda vizuri wapenzi. Hebu nionyesheni kwamba tunafahamu mpaka hapa mambo ni safi. Wengine tusijikaushe ile kisabuni tu, sijafahamu lakini naam, najitahidi ninavyoweza tufahamu. Kwa hiyo nataka munisaidie kwamba naam, hapo safi, tunakwenda vizuri.
Bas fayati fayaqulu, jamaa anakuja eti anathubutu kuniambia mimi na anatuambia au anasema kwamba hadha lakum, furushi hili lenu. Naam, shukran. Furushi hili, mzigo huu wenu. Wa hadha hadiyatun uhditu ilayya au uhdiyat ilayya, na hili lingine ni furushi ambalo ni zawadi nimepewa. Ar-Rasul sallam anatoa tamko la kisirani ambalo kwa kweli sijawahi kuona wala kusoma tamko zito, tamko la ghadhabu la kisirani kweli kweli. Anauliza swali, si kwamba anataka jibu Mtume sallam, kama huyu ningelikuwa mimi sikumpatia jukumu la kwenda kukusanya hizo sadaka, zaka, mali za umma, angelipata hii zawadi? Swali. Lakini sasa Mtume sallam anauliza, afala jalasa fi baiti abihi wa au ummihi hatta taatiyahu, kwa sharti in kana sadiqan, asingelikaa kwa baba yake, nyumbani kwa baba yake au kwa mama yake, hii zawadi imwendee. Ikiwa ni mkweli kapewa zawadi, inkana sadiqan, ikiwa ni mkweli kapewa zawadi. Wallahi, akaapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akiapa baada ya kiapo ni hatari. La ya'khudhu ahadun minkum shay'an bighairi haqqihi, mmoja wenu atakapochukua chochote, shay'an shay'an, kidogo kikubwa, shay'an vichache vingi, bighairi haqqihi, kinyume na haki yake, yani hastahiki kupata vile vitu, illa laqiya Allah ta'ala, siku ya kufufuka yaum alqiyama, ndio siku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaburini haiwezekani, hapa ardhini haiwezekani. Ni wapi? Kwenye ule uwanja wa kiyama, kisimamo, ila atakutana na Allah. Kwa hali gani ya Rasulullah? Wewe ukishamkasirikia Allah atamridhia? Illa laqiya Allah ta'ala yahmiluhu yawma alqiyama, atakuja anayabeba yale matatizo, amebeba ile mizigo, yale mafurushi, yale mabegi ya vitu alivyoviiba au alivyodanganya kwamba amepata zawadi, amepewa zawadi na wakati hakupewa zawadi. Lini? Siku ya Kiyama, siku ya kisimamo. Hakuna kiti huko, hata jiwe la kukaa wala mti wala chochote hakuna. Bas anasema Mtume swalla sallama, fala a'rifanna ahadan minkum, na nakuhakikishieni mmoja wenu akifanya ujanja hapa, siku ya Kiyama nitamjua tu, atajulikana huyo, kwa sababu atakuja na mizigo ya kuonyesha kwamba alipenyeza huyu. Fala arifanna ahadan minkum laqiya Allaha yahmilu ba'ira lahu rugha, ikiwa alipata ngamia ba'ir akapewa tano, akaleta moja, akaleta nne, akachukua moja, basi rughau ni sauti ya huyo ngamia, ya mnyama. Sauti ya ngamia inaitwa rugha, au bakara au ng'ombe laha khuwar. Sauti ya ng'ombe ile mnavyosikia inaitwa khuwar katika lugha ya Kiarabu.
Lugha ya Kiarabu pana sana. Sijui kwetu kama kuna mtu ataniambia hapa sauti ya ng'ombe inaitwaje, sijui au shatu au mbuzi, tayaru, vile vile sauti ya mbuzi inaitwa alyaru, tayaru. Unajua katika lugha za watu wa kule kwetu Wabantu kule Afrika ya Kati, porini porini mle, kuna watu wanakwambia, kuna watu wanasema eti kuiba ngoma sio vigumu, kuiba ngoma sio tatizo, lakini tatizo ni kwamba utaipigia wapi? So ukiipiga tu mwenye nayo ataisikia sauti hii ni ya ngoma yangu, kuna inalilia mahala, anafuata mpaka anamkamata mwizi. Ndio picha ya Mtume sallallahu anavyotuambia hapa, ngamia itakayokuwa imepenyezwa au ng'ombe au mbuzi, weka na mnyama mwingine kama kondoo, hamna shida. Maadamu alikuwa huyu katoka katika hali za zaka kakusanywa, alafu jamaa anaweka pembeni huku, basi siku ya Kiyama anakuja na yule mnyama, atajulikana yule jamaa, na yule mnyama anakuja naye anapiga kelele, dalili ya kwamba huyu jamaa mwizi alifanya kosa kubwa la kukwepesha baadhi ya mali ambazo zilikuwa ziende kupewa wa masikini na mafakiri na zaka kama ilivyo inagawiwa kwa watu ambao wanaostahiki. Hiyo ndiyo picha jamani ya watu wajanja. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na matatizo kama haya na wanusuru Waislamu. Thumma rafaa yadaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kutoa picha kama hiyo ya yaumul qiyama kwa wale watakaokuwa wamekuja kule kiyama wameiba, akainua mikono yake vile na huwa anazungumza, akainua mikono. Alipoinua mikono aliomba dua. Moja katika dalili za kwamba Mtume sasa aliomba dua kwa kuinua mikono, ijapokuwa kuna tofauti ya waulamaa wanachunguza kwamba pale kwenye mimbar yaumul jumaa eti Mtume sallallahu hakuinua mikono. Kweli kama hatukupata hadithi kama hivi ilikuwa wazi kabisa, hatuwezi kuhakikisha kwamba aliinua mikono siku ya Ijumaa. Hivi anavyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio siku ya Ijumaa. Najua na ustadhi wetu wakali wakali kwa hiyo lakini hadithi hii muttafaqun alaihim, yani namba moja katika ilmu ya hadithi ni kwamba Mtume sala sallama rafaa yadaihi, aliinua mikono yake kama ninavyokuwa ninasema, hata ru'ya ghufratu ibtihi, yani upande huu wa kwapa ukaonekana, yani aliinua mikono, yani kama vile sio tu kuomba kama mtu unaogopa ogopa, hapana, ukimwomba Allah inua mikono. Ndio katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mja akiinua mikono huwa Allah anamuonea huzuni, anamstahi mja wake, anamlipa, anampa, yani dua yake anaijibu. Kwa wewe usioni haya wala aibu, unaomba mikono iko kifuani au tumboni. Hapana, Au wengine wanajificha asionekani kama labda hapa wataleta bid'a. Hakuna bid'a jamani. Kazi ipo eh? Ni vizuri tuwe na dalili, ndio dini yetu inasema tuwe na dalili ili tusileti magomvi baina ya Waislamu eh? Yani unajua panahitaji wakati mwingine tolerance, lakini kusamehe samehe sana nayo ndio ile basi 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 inaleta matatizo, watu watazuazua, baadaye inakuja uzushi. Oh, Mtume alifanya, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataza, aliamrisha, kumbe hamna. Hapo ndipo sisi tunasimamia pale palipokuwa na dalili wasaa, yani kuna rahma, kuna kheri. Akasema Allahumma hal ballaghtu, ya Allah. Allahumma maana yake ni neno limoja lina mambo maneno mawili. Kila mara ninakumbusha kwa wale wanafunzi wanaoandika. Mwanafunzi mzuri ni yule anaandika, sio anakuja kusikiliza tu hapa mambo atayasahau. Allahumma, kuna Allahu na mimu hii yenye shada. Hii mimu ya mwisho yenye shada maana yake ni ya katika lugha ya Kiarabu, ya Allahu. Hal ballaghtu, je, Mola wangu nimefikisha ujumbe? Naam. Sisi tunasema leo naam, katika kikao hiki kitukufu cha hii halqa yetu hii. Naam, tuseme sote naam, ya Rasulullah umefikisha, naam. Sote tuseme naam, kweli ya Rasulullah, tena si mara moja, kwa sababu kukataza maovu usikatazi mara moja ukasema inatosha. La, maovu ni sumu mbaya sana. Maovu mwisho wake ni mbaya. Kwa hiyo kataza, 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 kataza tu kila mara, usiachii, usichoke. Kwa sababu kuna wanadamu wameumbwa namna mbalimbali. Kuna mtu anafahamu hapo hapo na anatii, kuna mwingine anajipa muda wa kufahamu, baada ya wiki ndio atafahamu, atatii baada ya muda, ataogopa wengine baada ya mwezi, baada ya mwaka, na wengine miaka, wengine wanakufa hivyo hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama sunna yake hii ya mara tatu mara tatu nzuri inatufundisha kwamba tusichoki. Kule kwenye hadithi ya jana alikuwa Arafa zaidi ya 120,000, 30,000, wengine kwamba mpaka 40 masahaba walikuwa wametinga pale kwenye mlima wa Arafa, anapanda anazungumza hutuba ambayo iko ndani yake mafundisho yatoka wakati ule mpaka yaumul qiyama. Na hapa yuko msikitini kwake, anapanda kwenye mimbari yake. Kwa hiyo wale maamuma wetu, no, wale maustadhi wetu, wale washekhe wetu, wale nani wenye kuwa na misikiti pale pale, wakiona balaa, wakiona tatizo, wakisikia shida, tabu, pale pale kuna pigwa la mgambo. Waswahili wa zamani walikuwa wanasema likilia halina jambo, maana watu wote wanaitwa mjini. Bilali radhiallahu alikuwa anakita, ya Bilal, ita watu haraka sana, kuna balaa linakuja, nimesikia habari kadha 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 kadha. Sasa ita Waislamu wote waje msikitini niweze kukemea. Ni mliwahi kusikia na kemea uzuri? La, sasa uzuri ni kheri tupu, mashallah. Lakini ubaya hata kama ni mmoja au pengine ni mdogo au mchache, usiudharau. Na vile vile jambo la kheri usilidharau. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa aliinua mikono ambaye, ya Allah, nimefikisha, ya Allah, nimefikisha, ya Allah, nimefikisha. Kama jana vile vile mara tatu kwenye mlima wa Arafa. Muttafaqun alayhi, Al-Bukhari na Muslim rahimahumullah ta'ala ndio waliopokea haya maneno matakatifu. Naam. Hadithi ya 210. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كان عنده مظلمة لأخيه من عرضه au min shay'in falyatahallalhu minhu al-yawma qabla alla yakuna dinarun wala dirhamun in kana lahu amalun salihun ukhidha minhu biqadri madlamatihi wa in lam yakun lahu hasanatun ukhidha min sayyiati sahibihi fahumila alayhi. Rawahu al-Bukhari. Naam, Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Allah mridhie, alitupokelea haya ani nabii sallallahu alaihi wasallam qal, hakika mjumbe wa Allah, nabii wa Allah, rehma na amani zimwendee, alisema man kanat indahu madhlamatu li akhihi, atakayekuwa kamdhulumu ndugu yake, dada kamdhulumu dada, dada kamdhulumu kaka, au kaka kamdhulumu kaka au dada, na Waislamu wote ni ndugu. Hapa hawakusudii wale tu walionyonya ziwa au wanachangia baba au kuchangia mama. Akhihi innamal mu'minuna ikhwa, Allah amesema jamani, kushanadi katika Suratul Hujurati, innama, hakika hakuna udugu wa nguvu wa maana wa kheri kama undugu wa imani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anachukua lile lile tamko la Allah kule katika Suratul Hujurat, analitumia hapa, anasema man kanat indahu madhlamatu li akhihi. Na wakaka na wadada wote ni maakhi, tusijali. Oh, hapa ni wanamume tu wametajwa jamani, kila mara tunakumbusha tamko likimkusudia mwanamume linamkusudia mwanamke, ila katika hali tofauti. Ha? Sawa, zikiwa ni hali za kike au za kiume. Hapa lugha ya Kiarabu inatumia matamko ya kike au inatumia matamko ya kiume, na kama ni kiimani imani, matendo mema na nini na kadha, kuambishana na kukatazana, basi mwanamume mmoja anatosha kuwa rajulun, anachukua mama anachukua nafasi yake, au dada wa Kiislamu anachukua nafasi yake vile vile. Hilo halina shida, tumeshalifahamu. Basi dhulma tusidhani kwamba ni pesa pesa tu sijui au vitu vyombo na nini. Hapa Mtume sasa anasema min irdhihi. Irdhi ni nini? Heshima ya mtu. Hata kule katika ile khutba hatukusoma jana yote, kule Hijatul Wadaa alizungumza hivyo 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 hivyo, ird, heshima ya mtu yeye mwenyewe kama binadamu, heshima ya mtu kama mume, heshima ya mtu kama mke, heshima ya mtu kama baba, kama mama, kama ndugu, heshima ya mtu kama kiongozi. Huyu anahitajia heshima na lazima aheshimiwe. Kwa hiyo ikiwa ni katika shughuli zake lazima pia aheshimiwe. Au min shay'in, au min shay'in, au katika chochote kile ambacho kinamhusu mtu na heshima, lazima apewe adabu zake, lazima apewe taadhima yake sawa na vile dini ilivyotufundisha. Hapana kumbeba mtu mpaka kwenye kichwa, hapana kama zamani niliwahi kukuambieni hapa, masharifu waliokuja kama walikuwa kweli masharifu hawasingefanya hivyo, kwa sababu walitoka ile miaka ya 1000 na ngapi, ukaja kutoka Zanzibar wakajiita masharifu, wananawa maji, wakishanawa ule uchafu watu wanaambiwa maji ya sharifu haya yana baraka. Hapana, sio hivyo. Yani hatari. Unaona haya mambo yako katika makanisa Hawa watu wa Biblia hawa ndio akija ananua kileso cha euro 1 hapa, anakwenda kanisani kwake anakiuza euro 1000. Sio habari za kutunga. Hapa sisi Brussels hapa tuna makanisa ya Wakongomani haya. No. Eti mouchoir béni, yani kileso kimebarikiwa, kileso kile kitambaa kikitazama kule senti tu 50 au euro 1. Watu wanakinunua euro 1000. Uongo, utapeli na mambo mengi sana. Mnaona jinsi wanaingiza wanawake katika ma swimming pool ya kuwa eti wanawakosha uchafu, sio wengine wametumia mapombe. Yani sisi tukiwafuatilia hawa watu tunaona maajabu mengi sana, masikitiko makubwa sana. Watu wenye akili, wake zao na waume zao wote wanakwenda huko wanafanyiwa, alafu yule jamaa anachukua mapesa wanakwenda kununua mavila na magari makubwa na nini, kwa kuwa wamemwona kwamba mjinga ndiye anayeliwa. Sasa Uislamu wetu si hivyo. Hapa ni heshima ya kweli, sio kumvulia adabu mwalimu, kumweka chini, kumdharau, kumdharaulisha, kumsema hovyo na kadhalika. Hata akiwa amefanya kosa, mfuate nyumbani, mstiri, mwambie ustadhi, mimi nafikiri pale si sawa, nyinyi wawili hivyo inasaidia kidogo, watu wanakuwa wanaheshima na wanaheshimiana. Na heshima ikiwa katika jamii, basi jua kwa jamii nzuri, heshima itaendelea vizuri, wakimheshimu kiongozi kutokana na amri nzuri nzuri anazowapa na mapendekezo ya maendeleo wanafuata. Akiwa amekosea wanamwambia ya Rasulullah, vipi swala imepunguzwa na Allah au vipi? Kwa heshima na adabu, sio ukisahau tu raka mbili hapo utatukanwa mpaka imamu gani hana akili, hakusoma huyu, sijui nini. Yani tuko na Uislamu una walakini walakini, tujitahidi tutie kidogo heshima, mapenzi, adabu katika Uislamu wetu, maneno yetu, tabia zetu, ili tupendeze mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tupendeze mbele ya Waislamu, mbele ya malaika na mbele ya viumbe vingine. Kila kiumbe kinatusikia hapa, kinatuona. Wakati mwingine unaweza ukaona huoni wewe, unadhani huoni. Kuna viumbe vimetuzunguka, vinatusikia, vinatuona. Vikiwa vimesikia kheri vinatuombea dua, vikisikia shari kutoka kwetu vinatupuuza labda. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema atakayekuwa amemdhulumu japo kidogo katika heshima ya mtu au shay'in lolote lile, falyatahallalhu minhu alyawma, ajitahidi aondoe hizo tofauti na bughdha na chuki na dhulma, aende kumtaka radhi, nisamehe ndugu yangu pale mimi nilikusema vibaya, nilikutukana, nisamehe. Lazima utafute uhalali wa relationship wewe na yeye, yani mawasiliano yarudi kuwa mazuri. Lakini leo tunakula vyakula vingi vya haramu, hasa hasa Ulaya huko, na tunakunywa vitu vimechanganyika na kila kitu, yani haramu zimejaa kwingi sana, mpaka imani zinakuwa hazionekani wala hazisikiki tena katika maisha yetu. Watu wanachukiana bila sababu yoyote. Allah tunusuru, atunusuru na mwisho mbaya na tabia mbaya. Basi Mtume sasa anasema leo leo, usingoji kesho, kabla alla yakuna dinarun wala dirham, kabla hujahitajia dinari ya kutoa fidia au dirham ya kutoa fidia siku ya Kiyama. Sasa kuna watu watakuja na madhambi, halafu baadaye watatafuta namna gani yale madhambi yatawatoka siku ya Kiyama. Haiwezekani. Siku ile ni siku ya hisabu, ni siku ya hukumu. Na kwa kuwa ni siku ya hisabu, ni siku ya hukumu, hakuna rushwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutoleta dinari zako, dolari zako, euro zako, sijui nini, paundi zako, eti utakwenda kulipa, kuna itawezekana? La, mlipe kwanza hapa hapa kabla hujafa. Ndio anasema al-yawm falyatahallaluhu minhu al-yawm, leo leo tafuta uzuri, rudisha undugu, mupeane samahani, musameheane kabla anasema siku ya majuto. Kwa hiyo in kana lahu amalun salihun, huyu aliyefanya dhulma kwa ndugu yake, dada yake, kaka yake, rafiki yake, ha? Katika wanadamu, katika Uislamu na nini, basi akiwa atakuja siku ya Kiyama, pengine alikuwa na sala zake zilipokelewa, sadaka au nini, swaumu. In kana lahu amalun salihun ukhidha minhu biqadri madhlamatihi, atanyang'anywa, atapokonywa, thawabu zake zitachukuliwa zipewe yule aliyemdhulumu, aliyemnyima heshima zake, sawa na kiwango cha dhambi aliyomtendea yule ndugu yake au mwenzake. Sawa. Wa illam yakun, na kinyume cha hivyo, wa illam yakun lahu hasanatun, atapokuja hana lolote, mtupu mwingi wa madhambi tu, mizigo, mifuko, nini, mapipa ya madhambi tu, basi ukhidha min sayiati sahibihi fahumila alayhi, basi yule aliyedhulumiwa wataangalia kama ana madhambi, basi zinachukuliwa dhambi kutoka hapa kwa yule aliyedhulumiwa ambaye hakutakiwa msamaha duniani, wala huyu jamaa hana chochote cha kumlipa hapa, hana thawabu hata kidogo. Basi yule jamaa anasukumiwa, anasinikwa, anatwishwa, anabebeshwa, yani mizigo zaidi ya mizigo. Sio mambo mepesi jamani. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imesahihishwa na Imamu al-Bukhari. Naam, kwa kumalizia leo tupate nafasi ya maswali. Tumalizie na hadithi ya 211. Wa anna Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Muttafaqun alayhi. Hadithi babu kubwa kabisa imekusanyikiwa na wazee wote wawili hapo, Bukhari na Muslim. Namba moja kabisa katika zile namba moja zile. Hii hadithi inazoeleka sana kusikika, lakini kusikika sio kama kutiiwa. Tungelikuwa tunasikia tunatii kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, samina wa atana, tunakusikia ya Rabbi, tunakutii. Tusingekuwa na matatizo mengi katika jamii zetu, tusingekuwa na matatizo mengi, yangekuwepo lakini kidogo. Sasa tungelikuwa tuko na zile njia za kutembelea zilizonyooka, tabia njema, fikra nzuri, yani viumbe wazuri mashallah. Kwa ufupi, Abdullah ibn Amr ibn al-As, yeye na baba yake wote Allah waridhie, walipokea, hasa Abdullah alipokea kutoka Mtume, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Nabii rehma na amani zimwendee. Qala, Nabii wa Allah alisema sallallahu alaihi wasallam, tumswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alisemaje Rasulullah, mpenzi wa Allah, mpenzi wetu? Almuslimu, mtu akiwa ni Muislamu, Muislamu ni yupi? Definition yake ni yule man Ambaye salima almuslimuna, Waislamu wamesalimika, Waislamu wenzake wamesalimika kabisa kutokana na nini ya Rasulullah? Mambo mawili, ambapo madhambi mengi hutendwa na mambo haya mawili. Min lisani, kutokana na ulimi wake, yani ulimi mbaya, ulimi wa chuki, ulimi wa matusi, ulimi wa kashfa, ulimi wa utesi, ulimi wa uzandeke, ulimi wa kuzuazua, ulimi wa ushangingi, ulimi wa kila balaa, ulimi. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amesema, atakaye man dhamina lima baina faqihi fakhidaihi dhamintu lahu aljanna, atakaye nidhaminia kile kilichokuwa baina ya meno yake, meno hiki kiumbe laini sana hiki, teke teke kweli kweli, kinatafunwa wakati mwingine na meno kinaumia, wakati mwingine kinaunguzwa na chai lakini kikiunguza wanadamu hiki kiumbe hiki, la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Afadhali hata misuli na mikono na miguu kuliko hiki kiumbe teke teke laini, lakini kikitoa uchafu, kikitoa matusi, kikitoa fitna, hakuna kiumbe kina nguvu kama hiki, kinauisha watu halaiki, maelfu ya watu. Vita vinatokana na ulimi. Pia atakaye nidhamini ya mimi baina ulimi wake na baina viungo vya uzazi wake, na mguarantee, yani nampa guarantee ya kwenda peponi kabisa, yani huyo anakwenda peponi. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wake, yani ulimi, milisani wa yadihi, vile vile mkono unafanya mambo mengi. Kwa kuua ni mkono unakata vichwa vya watu, bunduki, sijui nini, kuvunja majumba watu kwa maniwezi, kuiba vitu vya watu ni mikono, yani kufanya dhulma zingine. Hapa ni fitna ya kusema ya sauti, na mikono ni fitna isiyosema, lakini inafanya kazi katika matatizo mengi sana. Basi kwa leo tusimamie hapa, tukimwomba Allah jalla wa ala jalla jalalu tabaraka wa taala.
Hujamaliza hadithi Sheikh,
Naam,
hujamaliza hadithi.
nimesema bado man kana kuya ndio wal muhajiru man hajara manaha Allahu anhu. Na hapa tufanye hijra. Muhajiri wa kweli sio yule tu aliyetoka Maka kwenda Madina au aliyetoka Maka kwenda Habasha, bali hata pale mtu anahama anakwenda anakimbia ubaya, na vile vile kuacha maovu, manaha Allahu anhu, kuacha makosa yote, madhambi yote makubwa hasa hasa. Huyu ndiye muhajiri mzuri. Sasa muhajir leo inawezekana kuwa mtu aitwe muhajir au muhajiruna ila hakuna maanswari. Tunamwomba Allah jalla jalala tupokelee. Hadithi ni muttafaqun alayhi kama kawaida, hakuna wasiwasi, sahihi kabisa, namba moja. Allah tujalie tuwe tumefahamu na tutie katika matendo yote tutakayokuwa tumeyahifadhi. Karibuni. Naona leo Rahma ni wa kwanza, hapitwi.
Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai uko salama.
Sauti ongeza kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataraji uko salama Sheikh.
Waalaikum salaam wa barakatuh. Hatujambo, naamini na nyote huko hamjambo.
Nilikuwa na siku na umwa umwa.
Hizo ni tahara hizo. Hebu tizama kama hauna madhambi mengi wewe.
Ndio maana bwana
Allah amekupatia tahara kwa njia hii au ile. Naam, pole sana. Naam.
nishapoa, nilikuwa na wamisi pia. Shekhe, nina maswali yangu mawili.
Naam.
Napenda kwanza unirekebishe hapa, ni alqisas bilqisas. Je, ikiwa mtu atakupiga kofi upande wa kulia na wewe umpige upande wa kulia, ndio alqisas bilqisas, ama unamwacha unaenda zako? Au mtu akikutukana Lazima na mtukane vile vile, usizidishe. Ukizidisha unapata madhambi. Ndio nitaka nifafanue hii alqisas bilqisas ni katika dini ama ndio swali la kwanza. Swali la pili,
Naam.
ile swali la kwanza, umenielewa?
Naam. Tulimalize tu hivi kwamba kisasi ni moja ndio katika aya za Qur'ani, lakini sio kuvuka sawa na vile yule alifanyiwa.
Swali la mfano
Mfano jino kwa jino, sio jino kwa meno.
akikupiga na unampiga.
Sasa ukiwa na nguvu unaweza kumwambia hebu na mimi nikupige kofi kama ulivyonipiga, lakini kama huna nguvu utamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo kofi kwa kofi bwana, sio kofi kwa ngumi.
Na swali langu la na swali langu lingine, kuna siku nilikuwa natazama mawaidha ya ule Shekhe Khalid Rashid, sijui kama unamfahamu ule Mwarabu hivi.
Naam. Ni sio Mwarabu, Mwarabu ni Mwarabu.
Ndio ni Mwarabu.
Naam.
Sasa siku moja alikuwa anazungumzia kuhusu umuhimu wa swala, akasema hivi, ikiwa mtu atashikamana na swala tano kwa wakati wake, wa inzana wa insaraq, hata kama atazini na ataiba, Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Hii hadithi Mtume ameitaja mara tatu, wa inzana wa insaraq, mara tatu yote. Nilikuwa nataka nijue hii hadithi ni sahihi ama ni dhaifu.
Sahihi.
Yaani kwa sababu ya kusimamisha kwako sala vizuri, Allah anakusamehe madhambi mengine makubwa makubwa.
Isipokuwa wewe ndio unatutafsiria, lakini sisi hatujui yeye alitafsiri vipi.
Yaani tafsiri hivyo hivyo, ikiwa mtu atazini na ataiba kwa sababu amesimamisha sala tano kwa wakati wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza janna.
Mimi naweza nikaweka tu neno lingine hapo kwamba yule atakayekufa hakumshirikisha Allah hatodumu katika moto wa Jahannam, na yule atakayekufa hakumshirikisha Allah, Allah atamsamehe kama anataka, kama hataka atamwadhibu sawa na madhambi yake. Hiyo ipo, labda hakuenda mbali, ila ni kwamba hakuna muumini atadumu muda mrefu katika moto wa Jahannam, kwa sababu pia wakati mwingine kuna zile shafaa za Mtume sallallahu alayhi, kuna nini, rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ni mlango mwingine, lakini dhambi ni dhambi. Ndio maana kuna ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Taubatan nasuha ni tauba ya ukweli. Kwa hiyo huwezi kuwa muongo eti utakwenda mbele ya Allah hujatubu, ila ule uongo katika matendo, katika ibada, katika nini, vyote mtu atahukumiwa tu, hukumu ipo. Ndio maana vitabu vipo, watakaopewa vitabu upande wa kulia watashukuru, watakaopewa vipande, yani ni mada ndefu, sio tu hiyo tu. Hiyo kauli sio ndio maana yake ya kuambia watu labda pale pale iwe ndio hata watu wazini wataenda peponi. Maadamu hakushirikisha ataadhibiwa sawa na zina zake na wizi wake na pombe zake na nini. Na dalili ni nyingi sana, hakuna wasiwasi.
Naam Sheikh, kuna maswali hapa ya kuandikwa, lakini kabla ya kusoma maswali haya
Naam.
kuna jambo ambalo mimi nilikuwa nimejiuliza katika hii hadithi ambayo umetusomea hapa, Mtume alimtuma yule sahaba.
Naam.
Kwanza nilitaka kujua kwanza neno sahaba, maana hii hadithi hapa tunaweza tukajiuliza, je, sahaba anaweza kuwa mwizi? Sasa ndio swala ambalo nitaka kufahamu kwamba je, sahaba kwanza sifa zake ingalau kwa uchache, na huyu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikia kuapa na kusimama kwenye mimbar na kumzungumzia huyu, Tutamweka katika kundi la wale ambao tutakao waita kwamba ni masahaba au tutawaita kwamba ni watu maasi? Naam. Na huyu ndugu yetu hapa aliuliza akisema umrudilie ile Allahumma, namna ambavyo unavyotuambia kila siku Allahumma, kuna Allah na mimu, kisha unatufasiria. Naam.
Tuanzie kwenye Allahu.
Naam.
Yaani tamko Allahumma ni maneno mawili. Allah, jina la Allah ndio linaanza na linasikika, alafu ile mimu ya shada katika lugha ya Kiarabu manake inageuka na kuwa ya, yaani kama vile mtu unasema ya Allah, badala ya Allah unasema Allahumma. Yaani kwa ufupi hakuna zaidi ya hivyo, ni hivyo hivyo katika lugha hiyo ya Kiarabu. Sawa mzee, barakallahu fik. Amina.
Naam.
Ama kuhusu swahaba ni nani, yani ni ibara moja tu, yani sahaba si malaika, sahaba si mtume, sahaba ni mtu wa kawaida. Tofauti yake yeye na watu wengine ni ile kwamba walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, man amana kwanza, sawa, billahi wa rasuli na kadhalika na nini, kisha wamata alaihi, yani alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini mpaka kufa katika hali ile ile ya imani, sawa. Amana bihi wa sahibahu wa mata alaihi. Hakuna maneno mengi shekh. Kwa hiyo dalili ni nyingi. Masahaba kama binadamu, kuna wengine walipigwa mawe kwa kuzini, kuna wengine walikata mikono kwa kuiba, kuna wengine wamefanya fitna nyingi katika fujo fujo mpaka, lakini ikiwa kama hakutoka katika Uislamu, hakuritadi, ndio sahaba. Swahibu ni rafiki aliyekuwa anamshindikiza au anaishi na katika kazi za dini na Mtume swalla salama, yani rafiki yake, waliswahibiana katika, walishirikiana katika mambo ya kheri. Hakuna zaidi ya hivyo, lakini ni wanadamu kama wengine, makosa. Ndio maana Allah alikuwa anashusha aya nyingi sana za kuwakosoa na Mtume swalla salama vile vile, kwa kuwa ya ayyuhalladhina amanu ndio kazi yake. Lima taquluna ma la tafaluna. Eone, hii aya ilishuka lini? Jana, leo?
Naam, naam, shukran Sheikh.
Barakallahu fik.
Hapa kwa katika suala lile la bai'a ambayo walimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba, nadhani walizungumza mengi katika hayo, walimwahidi Mtume kutokuzini, kutokuiba, hayo yote walimwahidi Mtume.
Naam.
Sasa yale ambao waliomwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, bai'a ambayo wamempa Mtume na yale ambao baadhi ya wale ambao waliyatenda, hapa ndo kwenyewe inachanganyikiwa kidogo. Ile bai'a ambayo wamempa Mtume ake walikiri.
Najua
Naam,
baya yubayu bai'a ni kukubaliana jambo, habari fulani. Mimi nakukubalia wewe uwe kiongozi wangu au imamu wangu na nini, au rafiki yangu au mshirika mwenzangu katika kazi au nini, chochote kile, kitendo chochote au kauli zote zitaleta maelewano baina ya mtu na mtu, baina ya mtu na watu, ni makubaliano. Bai'a ni ahadi tu, sawa. Na ndio maana kule katika Qur'ani faman nakatha fa inama yankuthu ala nafsi. Yawezekana watu wengine walitoa ahadi zao, ya Rasulullah, tunaahidi kukutii wewe na nini na kadhalika, lakini ubinadamu kawatokea wakafanya kosa. Ndio maana Allah anasema atakayeahidi kaahidi kwa ajili ya nafsi yake vizuri, na atakaye pinga ahadi ile akafanya kinyume, haimtoi katika Uislamu. Ni dhambi ya kupinga ahadi, si dhambi ya kumtoa mtu katika Uislamu. Sasa ni mwanadamu anaweza akateleza, Akafanya makosa mengine. Bai'a ni kama guarantee tu ya kiongozi kwamba mimi niko na watu wazuri, watu wazima na nini. Unajua tena hata kama ni mitume wanakuwa na malaika na Jibrilu na nini, lakini pia nao ni watu, kuna udhaifu ule wa kupenda watiiwe, wasiaswiwi, wasifanyiwi unyonge na nini. Yote hayo ni katika hali za kuichunga dini iende vizuri, sio kwa ajili ya mitume wala manabii wala masahaba.
Naam, shukran.
Naam, barakallahu fikum. Haya wapendwa, tena inshallah wiki ijayo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Rabbi, tunakuomba elimu ya kutufaa duniani, tunakuomba matendo ya kutufaa akhera, matendo mema ya Rabbul Alamin. Tuzidishie nguvu na imani katika Uislamu wetu, tuzidishie nguvu na imani katika maneno yetu, katika matendo yetu. Tuepushe na haramu zote ya Rabbul Alamin, tuepushe na upotevu wa aina zozote zile, tuepushe na udhaifu wa imani, tuepushe na fitna ambazo tunazozijua na zile ambazo hatuzijui, tuepushe na fitna ambazo zimeshapatikana na zile ambazo bado hazijapatikana. Tupe msimamo wa kuja kwako ya Rabbi, tukuone Mola wetu katika pepo yako, tukusikie Mola wetu kwa sauti yako, tule tunywe tuneemeke kwa neema zako. Allahumma amin. Wa sallallahu sallam baraka ala nabika Muhammad wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.